Sura ile ya 3, kitabu cha Waamuzi, tutasoma sura ile ya 3 na mstari hasa tutasimamia mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mungu alifanya jambo ili kuwajulisha wana wa Israeli waliokuwa hawajui vita. Aliacha mataifa matano ili kusudi apate kuwajaribu. Bwana Yesu asifiwe. Apate kuwajaribu ili waweze kujua vita. Unajua wakati mwingine huwa tunapotembea tunaangalia tunasema, jamani, sasa huyu shetani huyu kwa nini Mungu alimuacha? Wakati mwingine angemuondoa, wewe usingekuwa muombaji, maana una relax unakaa tu. Lakini amemuacha ili akudodose, ili wakati mwingine umtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaacha hawa maadui katika nchi ya Kanaani ambayo sisi tunakwenda, kwamba wakae hapo ili wawajaribu wana wa Israeli. Na wewe unao maadui. Kwa hiyo kama unao maadui, kinachotakiwa ni kuendelea kusimama, na kama mahali unajikuta utavunjika nguvu, unapokuja umemshika Yesu, tukasimama kwa umoja, tukaliita jina la Bwana, yule adui anashindwa, wewe unaendelea kusimama na wewe unasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unasonga mbele, maana tuliye naye ni kiboko cha hao wanaojifanya wenyewe ni watu wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi tunasafiri. Anasema aliwaacha kwa makusudi. Sasa kama aliwaacha kwa makusudi ili kuimarika, ili kufanya mambo yaendelee kuwa mazuri, tunatakiwa sisi kushikamana. Tunatakiwa sisi kuwa na nia moja. Tunatakiwa sisi kuwa na moyo mmoja. Tunatakiwa sisi kumtafuta Bwana kwa pamoja. Tunapokaa kwa umoja, mambo yanaendelea vizuri, si ndio jamani? Sasa kama watu hawakukaa kwa umoja, hamwezi kufarijiana, hamwezi kujengana, hamwezi kuonyana, maana kila mmoja anakwenda kivyake vyake. Kila mtu anakwenda kivyake vyake. Hatutakiwi kukaa hivyo, maana sisi ni watoto wa baba mmoja, tunayemsikiliza baba mmoja, tunayemwabudu baba mmoja, mwenye jina moja. Anasema ya kwamba hakuna wokovu katika mwingine awaye yote ila katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika jina la Yesu tu. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu mpendwa, hebu tafuta kuwa karibu na mwenzako, tafuta ushirikiano na wenzako, tafuta mshikamano na wenzako, tafuta yani kabisa. Ndio maana katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 25 Biblia inasema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, tukionyana na kuhimizana katika kazi nzuri, maana mtu unapokuwa muda ule unakaribia. Haleluya. Zako mfukoni, Mungu ni mwema, na kwetu tunaoga mambo safi. Siku inaenda. Akawa unasoma Biblia, unamtukuza Mungu wako, unamsifu Mungu wako, unamshangilia Mungu wako. Kesho ukifika unaangalia na advantage gani hapa? Okay, sasa hivi na masaa kama matatu manne, beba mfuko lako safari. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, unakata Mungu yu mwema. Wewe yani wewe dharau aibu, watu wakisema hii jamaa yule mchungaji na usishangae, waambie subiri, baadaye tukutane kanisani. Neno liko pale pale, gongo la chuo linapigwa, watu wanaokoka, watu wanafunguliwa, lakini chupa nimeuza. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, nataka tuwe na roho moja, tunie mamoja, tufanye kazi ya Bwana kwa umoja, tuwe na mshikamano ulio mzuri, na tunapotangaza habari yoyote kuhusiana na Mungu, ni kuombe mpendwa, uwe tayari kuitekeleza. Sawa jamani? Uwe tayari kuitekeleza. Maana wakati mwingine anasema sasa mzee wa kanisa katangaza, sasa sijui itakuwa. Hakuna itakuwaje. Nimesema hivi, Mtumishi wa Mungu ametangaza, yeye hakuitoa hewani. Maana yake ni Bwana ametuongoza ili tuje tuitangaze, ili tuifanye kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na Jumatano Tuwamoyo wanaanza mkutano. Niwaombe kwaya basi, angalau siku moja mwende mkaimbe. Wapendwa, niwaombe angalau siku moja mkaimbe pale Tuwamoyo, ili mkaliinue jina letu Kibada. Eti na wamama si mkaenda, eh? Niwaombe tu basi. Kwa hiyo wapendwa, hebu tumuombe Bwana atupe roho ya umoja. Ondoa makunyanzi kwenye moyo wako. Makunyanzi huwa ni magumu sana, yanaweza kukusababishia ukaugua vidonda vya tumbo, yanaweza kusababishia wakati mwingine hata unakwenda njiani usikia kizunguzungu kwa sababu unamuwaza mtu. Wewe muwaze Mungu. Wewe unakwenda unawaza mtu, unatembea naye mtu. Wewe acha kutembea na mtu kakuudhi, mwambie kwa jina la Yesu, wewe shetani, nimekutambua, toka, sikutaki, ondoka kwenye maisha yangu, ondoka nakwambia. Alafu unasonga mbele, unaimba Mungu ni mwema na kufariji. Haleluya, haleluya.
Mkono wako unaishi, unaishi. Baba, mkono wako
Hebu tuende mbele za Bwana, kila mmoja mshukuru Bwana kulingana na alivyolisikia neno la Bwana. Na inawezekana pengine kuna mtu katika kulisikia neno la Bwana likamgusa, akajisikia kwamba kuna mahali anajiona kama linamuumiza hivi, basi aje hapa mbele ili tuombe naye, ili ule ukakasi uondoke, ili awe sawa na mapenzi ya Mungu. Hebu tuende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya mchana wa leo. Asante kwa maneno yako ya uzima ambayo umekwenda kusema nasi mchana huu. Nimeona uko na makusudi maalum na kanisa lako, maana unahitaji tuwe na umoja. Baba, jina lako likabarikiwe, jina lako likainuliwe, jina lako likashangiliwe na jina lako likatukuzwe. Hakika ni wewe pekee ndiwe tunayekutumaini, Mungu mkuu na mtakatifu wa mbinguni. Angalia kusanyiko hili naliweka mikononi mwako, neema yako isiwapungukie, uweza wako usiwapungukie, mamlaka yako isiwapungukie, na ushindi wako ukatembee pamoja na watu wako. Ee Yesu, ninakushukuru kwa kuwa naamini ya kwamba hakika Mungu wetu umesikia na mnakwenda kuyatenda yote sawa sawa na yanavyokupendeza. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa naamini ya kwamba hakika Mungu wetu umesikia. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru, na wote mseme amen.